Amani iwe nawe wewe ambaye umeamua kutufuatilia Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa tulizonazo hivi sasa zinaeleza kwamba AFCON ya mwaka 2027 ipaisha bajeti ya Wizara ya Michezo, ambapo bajeti kwa mwaka wa fedha 2023-2024 ilikuwa ni shilingi 35.4 bilioni za Kitanzania, ambapo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 imepangwa kuwa ni shilingi bilioni 285.3 fedha za Kitanzania, ambapo bajeti hiyo kwa mwaka wa fedha 2024-2025 imewasilishwa bungeni na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Daktari Damas Ndumbaro akiliomba bunge liidhinishe shilingi bilioni 285.3 kutoka shilingi bilioni 35.4 kwa mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo swala hili moja kwa moja linaonyesha kwamba Tanzania imejipanga kuhakikisha kwamba AFCON ya mwaka 2027 ambayo sisi na ndugu zetu wa Kenya tumepewa hadhi ya kuiandaa AFCON hii inafanyika katika hali ya ubora, ambapo katika fedha hizo ambazo zimetengwa zaidi ya shilingi bilioni 25.2 zimetengwa kwa ajili ya kwenda kuboresha ama kujenga ule uwanja ambao unajengwa pale jijini Arusha. Kwa maana hiyo utaona ni namna gani sisi kama Watanzania tunajiandaa kifedha kuhakikisha kwamba miundombinu ya kuchezea inakuwa vizuri kuelekea mwaka 2027. Kama nilivyokuambia, utakumbuka sisi kama Watanzania tumepewa hadhi ya kuhakikisha kwamba tunaiandaa hii AFCON na tunapanga kuhakikisha kwamba tunaandaa AFCON katika maandalizi ambayo yanakuwa ni mazuri. Ukizingatia ndugu zetu Ivory Coast tumewatizama vizuri, sisi tulikwenda kule kama washiriki, tumeona namna gani walivyokuwa wameandaa ile AFCON. Timu zilikuwa zimepewa miji ambayo timu zinaishi katika hiyo miji, lakini ukizingatia viwanja vya kuchezea vilikuwa ni viwanja vizuri ambavyo vinabeba watu wengi na utaratibu wa kubeba watu ulikuwa ni mzuri, tiketi zilikatwa vizuri. Kwa hamna jambo ambalo lilikuwa limeharibika katika AFCON ya mwaka 2023 ambayo imefanyika mwaka huu wa 2024 pale nchini Ivory Coast. Mambo yalikuwa ni mazuri. Kwa Tanzania nadhani tumepata somo na tumebeba funzo. Ndio maana unaona maandalizi yameanza mapema. Ni miaka takriban miwili imesalia kuelekea mwaka 2027 ambapo sisi tutakuwa tunabeba hii dhamana ya kuhakikisha kwamba tunalisimamia soka la Afrika. Michezo ya Afrika, timu za taifa zitakuwa zikicheza Tanzania. Takriban mataifa yote ambayo yatakuwa yamefuzu yatakuwa yanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kucheza. Sisi na ndugu zetu wa Kenya tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunafanya maandalizi katika ile hali ya ubora. Ndio maana unaona Tanzania tunapeleka fedha kiasi hiki. Pesa iliyopangwa mwaka jana kwa ajili ya Wizara ya Michezo haikuwa kubwa kiasi hicho. Ukitizama hapa unaona ni shilingi bilioni 35, lakini hivi sasa serikali kupitia Waziri Daktari Damas Ndumbaro ameomba shilingi bilioni 285. Utaona namna gani imepaa bajeti hii, ni kubwa, imepanda juu zaidi yani ya ile iliyokuwepo, zaidi hata ya mara sita huko. Bajeti imekwenda juu kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho kitakuwa na ubora mkubwa. Nadhani hii haina mwisho. Tutarajie bajeti ya mwaka wa fedha 2025 2026 itakuwa kubwa, 2026 2027 itakuwa kubwa, kuhakikisha kwamba maandalizi yanakwenda vizuri, masuala ya fedha yasisumbue katika maandalizi yanayoendelea kufanyika. Ukizingatia hivi sasa maandalizi katika dimba la Benjamin Mkapa ambao ni uwanja wa taifa wa Tanzania ulifungwa kupisha matengenezo. Matengenezo yanaendelea, maboresho yanaendelea kufanyika. Hivyo tutarajie kwamba tutakuwa na viwanja vizuri kwa maana ya Tanzania sisi kwa upande wetu tutakuwa na viwanja vizuri kwa maana ya kuchezea AFCON kwa nchi yetu, nadhani itafanyika vizuri. Kama ukiona serikali imetambua mchango wa michezo hii, basi moja kwa moja tuseme kwamba kila kitu kitakwenda kitakaa vizuri, hamna jambo litakaloharibika. Maana yake ingekuwa ni shida kama serikali isingeona umuhimu wa michezo hii, lakini serikali imeona. Tunahimiza utamaduni na tunahimiza masuala mazima ya utalii katika taifa letu. Maana yake moja kwa moja kupitia michuano hii utalii utakwenda kutangazwa. Maana yake tutakuwa tuna uwezo wa kuwafikia mataifa mengi ambayo yatakuwa yamekuja kushiriki michuano hii hapa nyumbani Tanzania. Tutakuwa tunaifikia moja kwa moja kupitia vile vivutio ambavyo tunavyo sisi kama Watanzania kupitia michuano hii ya AFCON ambayo sisi tutaiandaa. Watakuja wageni, lakini pia tutaweza kufanya fursa nyingine. Mbali na kuwa wamekuja kwa kusudi la kushiriki michezo, lakini pia watakuja kwa kusudi la kufanya Utalii utakuwa, sekta ya utalii itakuwa, maana yake tutaingiza fedha za kigeni na sisi kama Watanzania uchumi wetu utakuwa. Mbali na hapo, moja kwa moja kuna faida za kibiashara, maana yake kutakuwa kuna wageni watakuja hapa nyumbani Tanzania, watahitaji kula, watahitaji kulala, watahitaji kuvaa, maana yake kwa maana hiyo lazima tutafanya biashara kubwa. Uchumi wa mtu mmoja mmoja nchini Tanzania utakuwa moja kwa moja. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa, serikali wameona hilo, ndio maana unaona sasa hivi wanafanya maandalizi na mipango mizima ya kifedha. Manake hivi sasa katika hatua za awali, kitu kikubwa ambacho kinatakiwa ukiachana kuandaa timu yetu sisi, isibaki kuwa tu ni mwandaaji. Kitu kikubwa kinachotakiwa ni masuala mazima ya kifedha. Tunahitaji viwanja, tutahitaji hoteli nyingi kubwa zenye hadhi ambazo timu zikija zitaishi hapo. Kwa ni vitu ambavyo serikali imeona na naona imeanza mapema. Maandalizi yameanza mapema. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya mwaka 2027 unapofika, basi kila kitu kinaweza kikawa kipo poa na kila kitu kikawa kimeenda vile inavyotakiwa. Bwana, hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Kila la heri kwa Tanzania katika maandalizi haya ambayo tunayafanya kuhakikisha kwamba hatutii aibu, maana yake tumepewa dhamana hii, hatupaswi kutia aibu katika masuala haya ya maandalizi, ukizingatia waliopita wamefanya vizuri sana, imekuwa ni kama ya mfano. Sisi tunapanga kufanya kubwa zaidi. Nakukumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, utufuate pale, tunatumia jina la Mbayu TV. Huko huwa tunaweka taarifa mbalimbali. Bwana, uwe na wakati mwema.